Tumekuwa na changamoto ya mipakani. Afisa uhamiaji anamfata mwananchi, anaangalia anatumia mtandao gani. Unakuta kwamba kwa sababu mtandao unaopatikana ni wa nchi jirani. Sasa afisa uhamiaji akiangalia mwananchi huyo anatumia kadi ya nchi jirani, anamkamata. Akishamkamata anachukua ile simu, anamwambia kwamba wewe ni mhamiaji nini haramu. Sasa ukishaambiwa mhamiaji haramu tayari ushapata woga hata kufuatilia hiyo simu yako, si ndio? Kwa hiyo ina create enmity, yani kuna uadui unaanza kujengwa taratibu kati ya serikali na wananchi, kwa sababu kuna watu ambao tumeshindwa kufanya kazi zetu, na kwa kukosa uadilifu ya baadhi ya watu ndo matokeo yake tunakutana na changamoto kama hizo. Sasa ili tusimpe nafasi huyu afisa uhamiaji ya kukosa uadilifu, maanake kwamba TCRA mfanye kazi yenu, kwa sababu hawa wananchi sio kwamba wanapenda kuchangia mapato kwenye nchi jirani, wanataka wachangie mapato kwenye nchi yao, lakini sisi hatuchukui hatua, tunaimba nyimbo zile zile miaka nenda rudi. Kama teknolojia tulionayo haiwezi kuna nilisi tuseme, lakini mbona redio kwa mfano akishapewa masafa labda Clouds TV, si ndio? Kwambia masafa yako bwana ni kuishia sehemu husika, si ndio? Na kweli huwa hawezi kuzidi pale, si ndio? Hawezi kuzidi pale. Akipewa labda masafa yake ya kurusha nani hata redio kwamba wewe utaishia sehemu husika, huwa hawazidishi. Sasa kwa nini kule tunashindwa kucontrol?
Okay. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Subiri kwanza. Kwa nini tunashindwa kucontrol? Kuna vitu vingi sana katika hilo, manake kwamba maybe kuna watu wana maslahi la kwanza, kuna watu wanaona kwamba shida za wengine haziwahusu, si ndio? Lakini pia ile roaming is a business, tunajua hivyo, tunaelewa. Mimi nafikiri kuna vitu ambavyo mimi naomba uchukue, na ndio maana nisema hivi siku nyingine, nafikiri umenielewa.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Hili mkalifanyie kazi with time frame.
Sawa. Sawa.
Hii ya kwamba nitalifikisha ofisini, sijui hatua inayofuatia, sijui itakuwaje, mkalifanyie kazi,
Sawa.
tuondokane na hilo tatizo kwa sababu kuna kitu kimeongelewa hapa.
Sawa.
Mwananchi anaimba tatizo, anaimba tatizo hilo hilo, mkurugenzi anaimba tatizo hilo hilo, mkuu wa wilaya anaimba tatizo hilo hilo, mamlaka wanaimba tatizo hilo hilo, na sisi tuanze kuimba tatizo hilo? Hakuna. Mwananchi alalamike, si ndio? Sisi tutafute ufumbuzi wa malalamiko yake. Mimi naomba mwambie mkurugenzi, na nitampigia simu kila mtu, hilo swala kidogo lina changamoto sana.